Kwangu mimi naona freestyle ni kitu ambacho ni burudani.
Mm.
Afu freestyle pia ipo, inategemea mwenyewe unaitafsiri vipi.
Mm.
Mtu ambaye anaweza kutoa watu wengi wanaamini freestyle ni ile michano ya papo kwa papo, kwamba tuongelee sijui nini nini hapa ndo freestyle, sio?
Papo kwa papo.
Lakini hata mistari ambayo nilikuwa nimetoka kuiandika nyumbani nikaja kurap hapa sasa hivi, hiyo ni freestyle.
Mm. Mm.
Hata verse yangu ambayo nimeshaandika miaka 5, nikija hapo kinikia beat nikakuimbia live.
Mm. How can it be a freestyle wakati umeiandika?
Ah, okay, freestyle ni Kiswahili maana yake, unaelewa?
Mm. Free, yani style ya huru, mtindo huru.
Style. Mitindo huru. Kwa ni mitindo yako unakuwa nayo huru, una enjoy.
Kuna namna BOSHOO anajaribu kutuweka kwenye mfumo wake.
Ah, mimi mzee, mimi ukiachana na mambo ya ukiachana na kuwa mainstream hip hop as business, hii rap kama biashara, lakini pia mimi nimepitia back in the days, nimepitia makilingeni manini.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Kwa hivyo vitu kwa tunasoma kwenye vitabu kwenye nini.
Mike tuulize, yeah.
Kwa hiyo nilikuwa si kwamba ninachokiongea na bahatisha.
Eh.
I know what I'm talking about, you know.
Noma sana. Safi sana. Sasa tupandishe beat direct, eh? Tuone huo uwezo basi. Tunajua una huo uwezo lakini tunataka tuone hapa kwenye 5 Select. Tenzetu mwanangu.
Ndio hiyo ya trap au nyingine?
Vyovyote wewe tu. Utasema hiyo hapa.
Yeah.
Aha. Vipi baba yo?
Yo, yo, natokea Kilikili, Korogwe finest, unyama mwingi katonaishi Serengeti, na kuna kazi zaidi ya kubeti na kuza nyeti, na ni fresh ukitaka gongo na shusha jeti, natoka zile kona za mateja kujidunga, wale walotoka jela kujifunza, napotoka mimi shujaa ni mama Muza, nesomesha watoto kupoliswa na mbugudha. Haha, tunawachora kiaskari kukwetu bila kijora, tawema sopi sikali, so hatari shie kuchinja kiti moto, kuna masela ngumi kali kaba kufa kwenye chocho, yani wali buku mguu wa kuku mia, chipsi bakuli jolo tomato unajipimia, so nadharia tunaishi hali halisi na maembe yalooza tunatengenezea juisi wewe.
Noma sana.
Yeah, Korogwe finest.
Hivi ushapitaga kwenye dakika 10 za maangamizi several times.
Yeah. Yeah, sure.
Hivi kuna chalii tu amekaa hapa anasema nataka na mimi niende dakika 10 za maangamizi. Zile dakika 10 zina urefu wa kiasi gani? Achana urefu tu wa dakika 10 za dakika 10. Najua dakika 2 tu kuzimaliza kwa rapper ni ngumu sana.
Yeah. Okay, mimi nawaambiaga hata kwa sababu unachoniuliza wewe, hata rappers wengi pia wananiulizaga au bwanangu pale hivi dakika 10 inakuwaje?
Mm.
Kwa mtu ambaye ameanza kurap miaka 3 4 nyuma, kwa mistari, kwa idadi ya mistari yani, kwa sababu tukipanga labda verse 3 no chorus, verse kama 3 naweza kupata kama dakika moja fulani vile zile 16 16.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana verse moja naweza kupata kama sekunde labda 40 na nini.
Mm.
Kwa hiyo ili umalize dakika 10 inabidi uwe na verses za kutosha, right?
Yeah, sure.
Au hata kama ni freestyle basi freestyle sana.
Ah.
Uwe na pumzi, sio?
Sana.
Okay, sasa kwa mtu ambaye ameshawahi kurap au amerap miaka 5 4 nyuma, kuwa na mistari ya kumaliza dakika 10 ni kawaida.
Kawaida, yeah.
Yaani ni michache. Anaweza kuwa na ngoma zaidi ya hata 20 50, si ndio?
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwa dakika 10 ni chache.
Mm.
Lakini sasa hizo dakika 10 kuweza kuzipangilia kwamba natoa E inapanda E inapanda E inapanda E in 10 minutes bila ku start, unajua, then DJ anakuwa na change zile beats, vibe inabadilika, hapo utakuwa hivi, hapo tenda hivi, inachanganya kwa namna fulani.
Eh. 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 Ah.
Nawaambiaga na watu, wewe unaweza ukajiona wewe ni mkali, unaweza kufanya tu dakika 10 ukachana, lakini inataka unabidi utrain, yani inabidi wewe mwenyewe uji.
Eh.
Mimi kwa mfano kabla ya kufika dakika 10 za maangamizi mara ya kwanza, mimi nilikuwa naikaga dakika 20 kwenye redio yangu.
Mm.
Sina access ya DJ ya kuchanganya beat, lakini naweka beat kisha naianza na kuwa na stop.